Okay, mimi narejea vile ambavyo vinaongelewa hasa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ndio sehemu ambayo unaona kila mtu sasa hivi huwa anaenda anaweka maoni yake, kama kumtukana mtu anamtukana, kama kumrekebisha anamrekebisha, na nafurahi kuna watu kama nyinyi ambao mmekuwa mkitufundisha kupitia mitandao ya kijamii. Nimeona watu wengi wakimshutumu msanii kama Diamond kuhusiana na masuala ya nyota haya, kuzidiana nyota na vitu kama hivyo. Wengine wanakuambia kuwa Diamond akikushika mkono nyota yako inakwenda, au anaichukua nyota yake anakuwa anang'aa zaidi. Kama mchungaji, hivi vitu kweli vinawezekana kwenye ulimwengu wa roho, mtu kuchukua nyota yako kufanya ya kwake ye kushine zaidi?
Mawazo ya kijingajinga ya Kiafrika ya kishirikina shirikina ujue. Ingewezekana hivi watu wangeenda benki kuchukua hela zote. Benki yote angewashika mkono wale wanaotoa hela pale, zingeondoka hela zote. Ndio mawazo ya kijinga hayo ujue, mawazo ya kivivu. Hizo Afrika ukifeli kwenye kufanya kazi unasingizia uchawi. Vitu visivyoonekana vya kijinga kabisa. Benki ingebaki na hela. Wafanyakazi wote wa benki hela ingechukua. Tena tungemshika mkono gavana wa benki. Hela yote ingehamia nyumbani kwako. Hayo ndio mawazo ya kijinga, fanya kazi. Safari ya Diamond ni ndefu, vile anavyocheza cheza anaimba sio kazi ndogo hiyo. Ni safari ndefu ukiuliza. Sasa mtu akifanikiwa mbariki aliyefanikiwa. Hata useme nyota anachukua sio anafanyaje, hela haiji kwako, utapata tabu ya bure, unapoteza muda bure tu. Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Katika Mithali sura ya 14 mstari wa 23, fanya kazi. Hata kazi ndogo kuna faida kuliko kuwa mratibu wa vitu vya watu tu. Utafikiri umeajiriwa kuratibu, yule akikushika mkono na wewe basi nenda ukashike mkono watu. Diamond angekuwa na uwezo huo, benki ungekuwa na hela. Angeshika mikono wafanyakazi wote wa benki, hela yote ingehamia kwake. Makeshia wale hela zote zingehamia kwake. Yeye anapambana na anajulikana sasa. Kujulikana ni mtaji ujue. Watu ni mtaji. Na anaimba watu wanakubali nyimbo zake. Kwa hiyo hakuna cha nyota hapa wala mwezi wala jua, upuzi mtupu tu. Mambo ya Kiafrika wanapenda uchawi uchawi saa zote. Na ndio kufeli huko. Uchawi tu, Freemason mimi sasa hakuna cha Freemason wala free mjenzi, uongo tu. Wenzetu wazungu upuzi huo umeisha miaka mingi. Wanasonga mbele kurusha ndege sio na rubani, sisi tupo tutaruka na ungo. Hatujamuona hata mtu mmoja anaruka na ungo. Mbona angezesha daladala za ungo? Ujinga tu. Kaanguka na ungo yuko wapi? Mimi nawataka waje hapa warushe ungo, ni waajiri mimi. Nianze gari za kwenda na ungo. Tunapata tabu kupanda mwendo kasi, tunabanana kumbe nyungo zipo. Mbona wangemleta Idi Amin Uganda? Ujinga tu. Mawazo ya kijinga. Unajua tunahitaji ukombozi wa fikra. Sisi akili zetu hazijakombolewa bado. Maarifa hamna. Sasa maarifa kama hamna tunajaza na ujinga. Kwa sababu uchawi ni dini ya Mwafrika. Saa zote tunawaza uchawi. Wazungu ndio walikataza ujinga huu. Ushike mkono nyota ndio nini? Ujinga mtupu nyota. Nyota bahati mimi nakubali, nyota hamna cha nyota. Sasa tuonyeshe basi hiyo nyota haionekani. Ni vitu vya maneno tu. Wenzetu wazungu wanathibitisha kitu kinaonekana. Sisi mambo ya kubunibuni. Kwanza tumelelewa kwenye mazingira ya kichawi chawi, ya kufeli, na akili yetu inaishia hapo. Badala ya kuuliza huyu mtu amefanikiwaje, amefika hapa, kuiga alichofanya, kujifunza kwake. Sisi tunawazania na nyota, na wewe beba nyota, wewe utabeba jua. Si nyota, wewe utabeba mwezi. Wewe endelea tu na ujinga, poteza muda. Na umri haukusubiri, muda unaenda. Fanya kazi kijana, katika kila kazi mna faida. Acha porojo, acha maneno. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari, kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Sisi tunaanza kujulikana leo. Kazi yenyewe kuongea tu kwa juhudi. Unaongea kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Sio unaongea kama in fact of course upati kitu. Unaongea neno lingine alijesha na panda lingine ujue. Watu hapa wacheza boxing wameonyesha mimacho hapa, watu wote wakawatambua. Kwa hiyo wewe fanya kazi kwa juhudi mpendwa. Mungu utajirisha mkono utendao kazi kwa bidii. Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Kwa hiyo fanya kazi. Hakuna cha nyota wala takataka ya nyota. Ni kushindwa kimaisha. Ni mawazo finyu, ni mawazo ya kishirikina ya kijinga. Hata kama mtu amesoma, ujinga mtupu. Nyota atashika nyi watu wa kawaida. Akushike wewe maskini, wakati ana hela anakushika wewe rofa nyota. Akashike gavana wa benki, akashike watu wa benki. CRDB anaenda anashika wafanyakazi wote. Hela yote na mia kwake.
So, Harmonize amefanya remix ya nyimbo ya Injili Omoyo. Watu wengi waliongea sana kama anamtania Mungu na vitu kama hivyo. Ningependa kusikia komenti yako mchungaji, kwa msanii kama Harmonize kufanya muziki wa Injili, ingawa kuna watu pia walitegemea labda angeingia moja kwa moja na kufanya muziki wa Injili. Kwako ile unaionaje kwake kufanya muziki wa gospel?
Sasa hata amefanya jambo la maana sana. Mimi nimewaambia watu wasome Bible. Wengine tunaweza tukahubiriwa lakini tukahubiri lakini tusiingie mbinguni, kama kina Musa waliona Kanani lakini wanajulikana mpaka leo.
Sio lazima. Atakayeamua aingie nani. Kwa hiyo message imefika huyu. Na watu wa wimbo wanacheza, wanaburudika huyu, wanabarikiwa. Hata kama aliyehubiria hakwenda mbinguni, hiyo sio swala lako. Paulo alisema tusio watu wa kuhubiri wengine na sisi tukawa watu wa kukataliwa. Kwa kukataliwa tutakuwepo pia pamoja na kuhubiri. Biblia inasema hivi. Wewe usipingane na Biblia, usilete mawazo yako mtu. Yule yuko sahihi, amepeleka ujumbe. Hata kama mwenyewe haendi mbinguni, hilo sio swala lako. Habari ya mbinguni anaenda au haendi ni swala la Mungu. Kuna watu wamefanya sekretari wa Mungu. Umeajiriwa lini na Mungu? Wewe mdhambi mtupu tu. Wenye dhambi tunasukumana wenyewe, wagonjwa wanasukumana wenyewe. Mwacheni Mungu afanye mambo yake. Wakati mwingine hao vijana wanakuja kumshukuru Mungu. Taratibu taratibu wanakuja kwenye Injili. Waimbaji wengi walikuwa kina Chidumule waliimba usipate tabu neema. Leo wako wapi wanaimba Injili? Wenyewe wamerudi huko. Kwa hiyo taratibu, mambo haya ni hatua kwa hatua, tuwatie moyo. Ukimwona mpaka anaamua kuja kuimba nyimbo za Injili sio rahisi hivi. Ni jambo kubwa. Ukimwona mchungaji anaenda kuvaa hirizi, hiyo shughuli nyingine huyo. Shughuli mambo yameshaharibika. Ukimwona mtu wa singeli, mtu wa muziki bongo flavor anaimba na gospel, hapo hatua nyingine, mshukuru Mungu. Ni hatua ya kumshukuru Mungu kwamba safari inaenda. Siku moja ukimwona kanisa utamfanyaje? Utamfukuza. Tukisema hivi watu wa dini ndio wenye matusi ujue. Hawajui Injili, hawajui ni wanatetea dini zao. Mungu anatetewa, we nani umtetee Mungu? We dhambi tupu unakanyagwa kama sisimizi, unamteteaje Mungu? Tumwache Mungu aamue mwenyewe. Yuko sahihi. Injili itahubiriwa kwa njia yoyote, hata kwa maigizo vyovyote vile Injili itahubiriwa. Biblia imeruhusu. We nani unaikataza? Mwenye dhambi tu, mdhambi mtupu wewe, nani unaikataza? Acha wafanye vijana. Harmonize oye, songa mbele. Watu akili yao imelishwa uchafu. Mungu anapotumba anawekeza mambo manne. Mtu mwingine akili yake imelishwa uchafu, anawaza uchafu tu. Anawaza kukorofisha watu. Huyo anachelewa kwenye maisha. Kwa hiyo Harmonize oye, wewe songa mbele. Ukiitwa tena kuimba njoo tuimbe wote huko. Alafu watukane mpaka wachoke. Hakuna tusi jipya, unajisumbua tu.
Vijana wamekuwa wagumu kuoa lakini pia kuolewa. Unadhani sababu ni nini?
Sasa hivi sio ugumu kuoa kuolewa. Maisha yamebadilika sana. Watu wengi wanasoma kwanza, unaona. Alafu hali ya kiuchumi pia. Maisha ya zamani ukimaliza tu darasa 7 unalima. Unakula muhogo na shule mwisho darasa 7 kufuta ujinga. Leo sasa hizi watu wanataka wapate elimu ya kutosha. Kwa hiyo lazima ujiandae. Sio ugumu wa kuwa, hali ya kiuchumi pia. Na hali ya masomo. Zamani miaka 18 unaoa. Sasa hizi miaka 18 bado unasoma, wakati mwingine hujamaliza hata form 4. Kwa hiyo safari inaendelea na hali ya kiuchumi, lakini hali ya kiuchumi sio tatizo. Ni vijana pia wapate kukombolewa kiakili kwamba maisha yanawezekana. Kuanzia kwa kazi ndogo. Yesu alimwambia Petro shusha nyavu, akumwambia angekuwa hana nyavu angemwambia shusha mikono asingepata samaki. Uwe hata na wavu kama hivi, hata online una wavu, watu waweke samaki. Kwa hiyo pia vijana wapate ukombozi. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Sisi tuliopambana kwenye ugumu tumezaa legelege. Kila kitu wamekuta, umeme unawaka, kila kitu, anabebewa begi la shule, gari inamfuata nyumbani. Zamani utafuata wewe na gari mwanafunzi, kutokea wapi? Unakanyaga mguu kilomita 10 unafuata shule na umande umeloa na kiatu hakuna, funza ametafuna miguu yote. Sasa hizi gari inakufuata nyumbani kama bosi wa benki kuu. Na begi unabebewa na dada. Kizazi hiki kigumu kimezaa kizazi legelege. Baadaye kitapata tabu, kitazaa kizazi kigumu. Ndio maisha. Yaani kila kitu unafanyiwa, una dada, begi unabebewa begi. Ish, mtoto wa miaka 5 anabebewa begi. Mwenyewe haliwezi ujue. Gari inamsubiri pembe. Unaona? Gari tangu Januari Desemba, sasa tepe tepe wakati mwingine. Anafikiria sana kuondoka nyumbani, hawezi kufanya shughuli yoyote ya mkono, hawezi. Mpaka sahani anaoshewa. Hayo maisha ya mjini huko hatari. Kule kijijini wanaoa mapema, bado wanaishi maisha yale yale. Wanaoana mapema, hawajali, utakula ndizi, utakula muhogo, maisha yataendelea. Shida iko huku mjini huku. Sasa wazazi tayari umeshaondoka kwa wazazi na maisha yako legelege, unataka upokewe begi, kila kitu, ufanyiwe kila kitu. Mpaka mswaki dawa unawekewa. Sio uweke mwenyewe. Unawekewa. Una miaka 5 unawekewa dawa. Maisha gani hayo? Lazima watoto wetu tuwaweke kwamba wawe imara. Kizazi kigumu, tulopita kwenye changamoto, kimezaliwa kizazi kimekuta kila kitu. Kuna umeme. Sisi zamani unapuliza moto. Mashavu yako lazima ajiandae kupuliza moto. Unaweza ukanenepa mashavu kuliko mwili kwa ajili ya kupuliza moto. Sasa hivi wanabonyeza kila mahali, kuna gesi ta ta ta. Yale maisha ya nyumbani yanafikia kuyaondoka yale, shughuli kubwa. Magodoro wanalala kwa raha, chumbani kuna television.
Ana kompyuta leo, kompyuta. Mimi kompyuta nimesikia mwaka 1970 na Sunday Manara kompyuta. Tulijua jina la mtu, kumbe kifaa. Mmoja kujua juzi kompyuta. Unajua unajua Sunday Manara kompyuta, tulikuwa tunajua kompyuta kuna mtu Ulaya anaitwa kompyuta. Leo vijana wanaamka hapa wana kompyuta wote wanapakata wanaondoka. Leo unazungumza na mtu yuko Marekani, barua ukitaka kupeleka ujumbe Mbeya unaandika kwenye simu tu. Zamani unatuma mtu na unalipia, mtu anaenda anatupa pale na basi. Maisha yamebadilika. Kizazi hiki kimezaliwa wengi legelege, hasa kwenye miji. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Kile kizazi kigumu kimepambana ili kiwe na maisha mazuri. Kilichozaliwa kikakuta maisha mazuri. Wakati mwingine kinakata tamaa haraka sana. Kinavunjika moyo haraka sana. Kinaogopa maisha. Wakati mwingine hata kuoa watu wanaogopa maisha. Wazazi wetu vijijini walikula muhogo na walituzaa sisi. Tupo mpaka leo. Kizazi hiki kinaogopa maisha. Hiki kimezaliwa kwenye kizazi tepetepe cha mjini. Kila kitu kipo. Kila kitu kipo. Kwa hiyo haya lazima tuwaimarishe vijana hawa, wapate ukombozi wa fikra, umri ukifika wa kuoa waoe.
Mmesikia kile ambacho mchungaji amekisema, lakini pia kuna kitu naamini kama unaitazama mpaka muda huu kuna kitu ambacho tayari umekwisha kujifunza au umesha kukipata kutoka kwa mchungaji wetu Handsome Babu. Kama ambavyo unamuona yeye alipambana kipindi hicho, sasa hivi anakula matunda yake kwa kile ambacho amekivuna. Mimi niwashukuru nyie ambao umetufuatilia tangu mwanzo, lakini pia nikukumbushe kama haujasubscribe hapo chini bonyeza maandishi ya rangi nyekundu, lakini pia baada ya kubonyeza kuna alama kengele itakuja, utaibonyeza ili uwe wa kwanza kupata mastori yote ambayo yanakuja hivi karibuni. Kevin Charles.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.